Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika YouTube channel yetu, tukizidi kukujuza taarifa na habari mbalimbali zinazojiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Taarifa kubwa ambazo nakuletea ni kuhusiana na taarifa za kuelekea katika kipindi cha dirisha kubwa la usajili. Usisahau zimesalia mechi 4 kwa kila timu kwa ligi kuu ya NBC Tanzania, kila timu kuelekea katika dirisha kubwa la usajili. Bado mechi chache kabisa kila timu ambazo zimebakizwa, na baada ya hapo kutakuwa kuna dirisha kubwa la usajili, dirisha ambalo litafunguliwa mwezi wa 6 na kufungwa mwanzoni mwa msimu ujao. Mambo ni moto, tumeyashuhudia mengi msimu huu na tunaenda kuyashuhudia mengi msimu ujao. Taarifa nilizozipata ni kuhusiana na striker Ranga Chivaviro. Anaitwa striker Ranga Chivaviro. Ranga Chivaviro kutokea moja ya timu ambayo ni bora kabisa kwa sasa. Basi nami nitaomba nikupe taarifa kabisa kuhusiana na striker huyu Ranga Chivaviro. Wakala mshambuliaji wa Marumo Gallants Ranga Chivaviro anayefahamika kwa jina la Hev TRAB amesema kuwa anatamani kumwona mshambuliaji wake akichezea ligi kuu ya Tanzania. Wakala huyo amesema kuwa kwa sasa ligi ya Tanzania imekuwa bora na ina mvuto, huku akiweka wazi kuwa kuna malipo mazuri kwa wachezaji. Mshambuliaji huyo kwa sasa ana mabao 5 kwenye kombe la shirikisho Afrika sawa na Mayele, huku ligi kuu ya Afrika Kusini akiwa na mabao 11. Jamani, huyo ndio mshambuliaji ambaye yuko sokoni. Usisahau ni mchezaji ambaye anachezea Marumo Gallants. Na Marumo Gallants ni miongoni mwa timu ambazo zinafanya vizuri katika kombe la shirikisho barani Afrika. Tunafahamu mchezo uliopita walicheza dhidi ya Pyramid FC na mchezo ulimalizika kwa timu zote kufungana bao 1-1. Na usisahau katika mchezo wa marejeano atakayeweza kufuzu kwa aggregate huyo huyo ndiye atakwenda kukutana na Yanga katika hatua ya nusu fainali, kama Yanga nao watakuwa wamefuzu katika mchezo wa marejeano, japo wanayo nafasi kubwa ya kuweza kufuzu, maana mchezo kwanza walipata ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Rivers United ya Nigeria, huku Marumo Gallants dhidi ya Pyramids walitoka draw ya 1-1, na mchezo wa marejeano watakuwa Afrika ya Kusini, na hii ni advantage kubwa kwa upande wao. So taarifa zilizopo ni kuhusiana na striker huyo kusajiliwa kwa timu za Tanzania. Anaitwa Malcolm Zumba ambaye ameandika taarifa hii kwamba Simba na Yanga striker huyu hapa. So yeyote atakayeweza kuwin basi ndiye atakayeweza kumsajili. Tunafahamu kwamba wachezaji ambao wamecheza ligi za Afrika Kusini wanakuwa na ubora mkubwa na asilimia kubwa huwa wanakuja kusajiliwa hapa Tanzania kwa thamani kubwa. Tumemshuhudia Bernard Morrison ambaye alipita Orlando Pirates, lakini pia na Luis Miquissone naye aliwahi kupita katika timu za Afrika Kusini kisha akaja kudondokea katika timu za Tanzania. Baada ya taarifa hii, komenti za wadau ziko kama ifuatavyo, nami nitaomba nipite nazo tuone wao wanasemaje kuhusiana na taarifa za mchezaji huyu kujiunga na timu za Tanzania. Anaitwa Sokoro 14 anasema hivi, ligi kuu ana mabao 9 kwenye michezo 11. Kwamba ligi kuu mwenye magoli 9 na mechi 11 ni Peter Shurire. Huyu jamaa hajafikisha hata mabao 10 katika misimu mitano. Leo hii ana miaka 30 na kwenye cheti ndo aje kuchukua pension bongo. Sijajua amemaanisha nini, lakini komenti yake ameichanganya, lakini nadhani anamaanisha takwimu zilizowekwa sio sahihi. Anaitwa Soka Kijueni 5 anasema hivi, hatumtaki. Anaitwa Masaru 76 anasema hivi, miaka 30 aende pension FC. Rudo 17 Peters anasema hivi, umehama kwenye uchambuzi wa kijinga sasa, kwamba umehama kwenye uchambuzi wa kijinga sasa umehamia kwenye uwakala bubu wa wachezaji. Wadhani wachezaji usajiliwa kijinga hivyo. Anaitwa Mkula Yanga Sports Club Chelsea FC anasema hivi, ana misimu mitano labda ukiingizia na wewe. Sasa sijajua anamaanisha nini. Anaitwa J Alan Chamala anasema hivi, ana magoli 4. Haya. Naona komenti zote kila mmoja anamrarua. Kila mmoja anamrarua. Huyu anaitwa Elia Stream anasema hivi, unataka tumchukue mchezaji ambaye timu yake inashuka daraja aje kucheza kwenye hizi timu kubwa? Anaitwa Mboe She the Greats anasema hivi, thamani yake. Anaitwa Faisal Safari anasema hivi, wewe wakala wake uliwasiliana naye wapi? Anaitwa Kasahinas anasema hivi, hapo kwenye malipo sasa. Haya, hizo ndio comment baadhi katika post inayomzungumzia mchezaji huyu ambaye anatajwa kujiunga na timu za Yanga na Simba, mchezaji wa Marumo Gallants ya Afrika ya Kusini, anaitwa Ranga Chivaviro. Unazungumziaje usajili kama ukikamilishwa? Je, aende Simba au Yanga? Ni sehemu yako tu ya kujadili kwenye upande wa comment kwenye comment section. See you next time. Bye bye.